Simba Sports Club, mabingwa wa ligi kuu Tanzania kwa msimu wa 2019-20, ikiwa ni ubingwa wa mara tatu mfululizo, wataongozwa na kaimu mwenyekiti wa Simba Sports Club Mwina Kaduguda, CEO Simba Senzo Maziza wataongoza msafara wa watu 40 kwa ajili ya kuvaa medali. Watu 45 watavaa medali. Mwina Kaduguda, Senzo Mazigiza, Haji Manara wanaongoza. Naomba wachezaji na viongozi tufuatie kwa ajili ya kwenda kuvaa medali. Tuna medali 45 kwa ajili ya mabingwa wa ligi kuu msimu huu.
Kwenda kuvaa medali akiongoza pale kaimu mwenyekiti Mwina Saif Kaduguda Simba wa Yuda, sambamba na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Masingiza, Haji Sunday Manara msemaji wa Simba naye akienda kuvaa medali akifuatiwa na wachezaji na viongozi wengine waandamizi wa klabu ya Simba.
Nahodha huyo wa mwisho, nahodha.
Nahodha Ahmed Hussein Zimbwe Junior akienda kuvaa medali. Hakika imekuwa ni furaha na ni siku iliyotawaliwa na tabasamu. Ni vigumu sana kuona jino ambalo limefichwa kwa Simba, kuanzia kwa viongozi, mashabiki mpaka wachezaji, kwani ni siku ambayo wanafurahi mno, kwani wanakwenda kukabidhiwa mwari ule. Dilunga anaona hapana, nijiwaie mimi kwenda kujipigia selfie, japokuwa anakabidhiwa, lakini hakuna walimbovu kwenda kuvaa medali. Yusuf Mlipili ambaye ameanza leo hii katika kikosi cha kwanza katika nafasi ya ulinzi wa kati. Ibrahim Ajib Migomba akivaa medali kwa mara nyingine tena. Deogratias Kanda akivaa medali ya ubingwa pia kama ilivyokuwa kwa Mbrazili Gerson Fraga Vieira. Aishi Salum Manula, nilikwambia hakuna jino ambalo linafichwa, lakini kwa Haji Sunday Manara ni zaidi ya hapo. Yeye kuzirudi kwake anapofurahi huwa si jambo la kushangaza, hasa kwa Simba yake. Serge Pascal Wawa kama ilivyokuwa kwa meneja Patrick Roimam, MK14 akiwa na mabao 19 katika VPL mpaka sasa. Ipo nafasi ya kuongeza mingine, kwani bado kuna michezo ambayo imesalia minne ya kufanya idadi hiyo isomeke tofauti.
Nakuja hivi sasa DJ Nyango, mbona ndio Simba. Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da.
Mwarami kocha wa magolikipa.
Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da. Tunaishukuru kili kuisajili Simba, tunaishukuru kili kuisajili Simba, kwanza kuwapa hiyo gari waongeze juhudi.
Ni furaha kwelikweli kwa mabingwa wa nchi wekundu wa Msimbazi Simba, Sven van der Broek na Matola wakienda kupiga selfie kwanza, kama ilivyokuwa kwa Adel Duran.
Ya Rabbi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, mastweka kwetu asiyame, maafisa
Naam.
Salma Abdallah try again, naye ni miongoni mwa ambao wana furaha kweli kweli kwa siku hii ya leo, kwa timu yake kufanikiwa kutwaa ubingwa wa VPL kwa msimu 2019-2020.
amekufa, Mola ndiye amepanga, na Mungu Sasumani ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango. Naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki,
Papa John Raphael Bocco, nahodha wa Simba,
DJ shikilia. Nahodha John Bocco anaenda kukabidhiwa kombe la ubingwa na Mheshimiwa Waziri
yeye ndio ambaye atakwenda kupewa taji lile na kulinyanyua,
Dr. Hamis Kigwangalla.
utasema mafisango wenye uwezo wa juu, utasema mafisango.
na anayefanya hivyo ni mgeni rasmi wa siku ya leo, Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Hamis Kigwangalla,
Naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama,
Naam. Simba tukae pamoja kwenye kusherehekea.
akienda kukabidhiwa kombe lile tayari kwa kulikabidhi kwa Simba.
Simba tukae pamoja kwa ajili ya kusherehekea kombe baada ya kukabidhiwa kwa nahodha.
Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka nchini TFF, sambamba na
waongezeke, mastweka kwetu asiyame,
Naam.
viongozi wengine
maafisa
Mheshimiwa Waziri
wa wadhamini wa ligi kuu ya Tanzania bara.
amekamata kikombe cha ubingwa wa ligi sambamba
Mheshimiwa Kigwangalla tayari amekwisha lishika taji lile, anataka kulinyanyua yeye.
na kutoka Vodacom na KCB.
Anajua kwamba hapana, kumbe anatakiwa kulikabidhi kwa nahodha wa Simba Papa John Raphael Bocco.
Naam. Mheshimiwa Waziri sasa anakwenda kumkabidhi kombe la ubingwa
Ni furaha sana,
ameleta vizime,
nahodha wa Simba Sports Club John Bocco.
yuko tayari kabisa nahodha John Raphael Bocco,
na Mungu Sasumani ameleta
na anakwenda
1,
vizazi vipya wenye uwezo wa
kulikamata akikabidhiwa.
2,
juu, utasema mafisango.
Ni ishara kwamba rasmi ni
Naipenda Simba
3.
mabingwa Wa VPL msimu wa 2019-2020, na si
mshabiki wa da, Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da.
Simba Sports Club.
wengine ni Simba Sports Club.
Ngasa akipewa pasi wala hafanyi makosa, Mlisho akipewa pasi wala hafanyi makosa, anampasia Okwi, Bobani achezi mbali, magoli ya tikitaka, Simba ushindi kama maji.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanakamilisha marathon ama mbio ndefu zile za msimu 2019-2020 kwa taji la VPL, na tayari wamekwenda kusanyika wachezaji wote pale kwa ajili ya kwenda kufurahia nalo.
Naipenda Simba mshabiki wa da, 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 naipenda Simba
Ni mnyama Simba ambaye anatwaa taji la 21 la Tanzania bara. Hakika umekuwa ni msimu mzuri
Naam,
mshabiki wa da,
kwao
Simba Sports Club
na furaha yao inaonekana
naipenda Simba mshabiki wa da,
wakisherehekea ubingwa
katika mili na sura zao.
mshabiki wa da,
wa 2019-20.
Piga kelele kwa Simba yake.
naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa
Hongera Simba Sports Club na Ligi Kuu Tanzania kwa msimu wa tatu mfululizo.
Linakwenda kuwa la kwao rasmi
da,
Hongera sana Simba Sports Club.
sasa baada ya kulitwaa kwa mara ya tatu mfululizo.
naipenda Simba mshabiki wa da, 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 naipenda Simba mshabiki wa da.
Wamekuwa na misimu mitatu bora ambayo inawafanya kutwaa mataji matatu ya ligi kuu ya Tanzania bara. Wanafurahi wachezaji wa Simba, anafurahi Mwina Seif Kaduguda. Naam, Luis Jose Miquissone msimu wake wa kwanza umekuwa wa neema. Amekuwa na msimu mzuri na anakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaandika historia ya kwenda kutwaa ubingwa kwa Simba kwa msimu 2019-2020. Ni mchezaji mwenye vibweka MK14, kinara mabao wa Simba na wa ligi. Usishangae akakimbia nalo uwanja mzima. Ni furaha kweli kweli kwa Simba, na wakionyesha kwa kucheza, wakionyesha kwa kuimba. Bernard David Kakolanya, Ibrahim Ajib Migomba, naye pia Akili Tabaruk. Naam, amekuwa na msimu mzuri pia, na
Tunaishukuru Kili kuisajili Simba, tunaishukuru Kili kuisajili Simba, kwanza kuwapa hiyo gari, waongeze juhudi.
msimu mzuri kwake ukionekana kwa kutoa ubingwa huu kwa mara nyingine tena, akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya Rabbi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, mastweka kwetu asiyame, maafisa amekufa, Mola ndiye amepanga, na Mungu si Asumani ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango.
Furaha kweli kweli ikiwa inaonyeshwa katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa kwa wekundu wa Msimbazi kukabidhiwa rasmi taji la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara,
Naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da.
na ilishakamilika kitambo tu tangu walipopata sare bila kufungana dhidi ya Tanzania Prisons, na hawajaruhusu kufungwa tangu hapo, kwani sare iliyofuata ni ya bila bila dhidi ya Ndanda Sports Club, na sare nyingine wameipata hapa dhidi ya Namungo Football Club, wakiendeleza furaha
Ngasa akipewa pasi wala hafanyi makosa, Ngasa akipewa pasi wala hafanyi makosa, anampasia Okwi, Bobani achezi mbali, magoli ya tikitaka, Simba ushindi kama maji. Naipenda Simba mshabiki wa da, Mudi baby, naipenda Simba mshabiki wa da, DJ Chenga, naipenda Simba mshabiki.
na ikichagizwa kwa mbali na wimbo huo.